Bwana, movie yetu inaanzia na huyu mrembo anaitwa Chioma, yuko na mawazo kweli kweli. Maisha hayako safi kwa upande wake, yanamwendea kombo vibaya. Upande wa pili tunaonyeshwa mchizi mmoja anaitwa Peter, yuko anapiga tizi hapa kuweka mwili wake sawa. Huku kwa Chioma alikuwa ameandaa zake ka breakfast ajili aende zake kazini. Kwa bahati mbaya bwana, ile breakfast sikamwagika. Da, alafu kachelewa kinyama kazini. Ikabidi achane nacho akimbie kazini kwa sababu bosi kampigia simu kachelewa. Akiwa kwenye gari akapigiwa simu na mama yake, anaambiwa kwamba hali ya baba yako ilibadilika ghafla jana usiku, anakohoa sana ise. Chioma alisikitika kweli. Mama yake akamwambia kwamba nimekupigia kukujulisha tu mwanangu, wala isikupe stress sana, mimi nitalihendo hili. Kafika kazini kachelewa kweli kweli. Sasa yuko ananyata hapa kasaini chapuchapu mara pap, bosi huyu hapa. Akamwambia unakuja kazini muda huu? Akaomba msamaha pale na nini. Bosi akasema mavazi gani pia hayo ambayo umeyavaa? Bosi akaita Fola, mwangalizie huyo vazi tutamkata kwenye mshahara wake. Ah, Chioma akasema hapana bosi. Bosi akasema huwezi kunipinga mimi, nimeshatoa maamuzi. Chioma akapewa nguo ya kwenda kubadilisha kwa sababu zile ambazo alikuwa amezivaa bosi hajazipenda. Sasa wakati anabadilisha hapa akaona bei ya ile nguo. Alishtuka kweli kweli. Akaenda ofisini kwa bosi wake akamwambia bosi, hii nguo ambayo nimeivaa ina gharama kubwa sana, alafu mimi nilikuwa nahitaji pesa, kuna matatizo kwenye familia yangu nahitaji kuyasolve. Lakini bosi akamtema Chioma ise. Akamwambia kwamba hatuwezi tukaruhusu mfanyakazi wetu avae hovyo. Moja sharti letu la duka letu ni mfanyakazi kuvaa vizuri. Da, Chioma alisikitika sana ise. Babake ni mgonjwa anahitaji pesa matibabu, alafu kimshahara chake kidogo ndo hicho anakatwa kwenye nguo. Hapa dukani Chioma hapendwi kweli kweli na wafanyakazi wenzake. Kila ambacho anakifanya kinaonekana ni cha hovyo. Anaishi maisha magumu sana hapa kwa sababu hapewi ushirikiano kabisa na wafanyakazi wenzake. Jioni aliporudi nyumbani, Chioma ana rafiki yake anaitwa Nike, akawa amekuja kumtembelea hapa. Chioma akamweleza Nike kuhusu hali ya kazini, lakini pia babake anaumwa anahitaji pesa. Chioma anadai maisha ni da yanampeleka puta kinyama. Sasa Nike akamshauri Chioma kuwa au aangalie kazi nyingine ya kufanya. Lakini Chioma akasema nitafanya kazi gani? Baadaye Chioma na Nike wakawa wameenda mtaani kutafuta chakula. Nike akamwambia Chioma kuwa nimeona kuna kampuni moja imetoa matangazo inatafuta wafanyakazi, nadhani uende ukajaribu bahati yako huko. Basi akampa detail pale za hiyo kampuni na nini. Chioma akaipenda, akasema okay, naweza nikajaribu bahati yangu huko. Kesho yake Chioma akiwa kazini, sasa tayari alikuwa ameshatuma maombi kwenye ile kampuni. Akaletewa message hapa kuwa hongera sana, umeweza kupita katika sehemu ya kwanza, sasa jiandae kwa sehemu ya pili. Chioma alifurahi kweli kweli kwa ile meseji. Ikafika siku ya kufanya hiyo interview nyingine kwenye hiyo kampuni ambayo ilikuwa imetoa nafasi za kazi. Sasa Chioma akiwa hapa akashangaa mazingira ya ile interview, akanyosha mkono akauliza, mbona hii interview tupo watu wa jinsia moja tu na wote tunaonekana tuna umri sawa, na je, kampuni yenu inatoa kazi gani? Kwa sababu wanafanya interview lakini hata wajui ni kazi gani ambayo wanifanyia interview. Msimamizi akasema kwa sasa tujikite kwanza na hii interview, hayo maswali mengine yatajibiwa baadaye. Basi bwana, interview ikaanza. Kila mtu akawa anashangaa aina ya maswali ambayo yameulizwa kwenye ile interview. Ni maswali personal sana. Mara elezea kuhusu mahusiano yako, elezea kuhusu jinsi gani ambavyo unaweza ukahandle stress, elezea kuhusu medical history ya familia yako, elezea kuhusu, yani maswali fulani hivi ambayo yako personal sana. Yani ni yanamchimba mtu maisha yake binafsi na familia yake kwa ujumla. Aliporudi nyumbani, Chioma akamweleza rafiki yake Nike kuhusu alichokutana nacho kwenye interview. Nike alishangaa kweli kweli, akauliza sasa nitakuwa ni kazi gani hiyo? Chioma akasema hata mimi sielewi, na wamekataa kabisa kutuambia. Wakiwa pale wanapiga story, message ikaingia kwenye simu, anaambiwa kwamba umefaulu mtihani wako wa nafasi ya pili, sasa jiandae kwa nafasi nyingine inayofuata. Nike akasema ehe, sasa maamuzi yako ni nini? Chioma akasema hata sielewi. Nike akasema au uachane nayo. Chioma akasema lakini vipi kama hii ndio ikiwa bahati yangu ya kufanikiwa katika maisha yangu? Huenda hii kazi ambayo sijaielewa mpaka sasa ndio ikawa daraja la mimi kuvuka hapa nilipo na kunipeleka katika nafasi nyingine. Nika akasema okay, nenda kajaribu, huwezi ukajua mipango ya Mungu. Basi bwana, ikafika siku ya kufanya tena interview nyingine, nafasi ya Chioma ikafika. Chioma akaitwa, akaenda kukutana na huyu mwanamke anaitwa Dr. Biodan. Akamfanyia interview Chioma. Maswali ni yale yale ya kuchimba maisha binafsi. Kamwambia vipi una handle stress, vipi kuhusu familia yako, vipi kuhusu tabia za utotoni mwako na maswali mengine kadha wa kadha. Sasa Chioma akamuuliza huyu dokta kuwa hivi ni kazi gani ambayo mnatoa nafasi kwayo? Dokta kamjibu hilo swali lako utajibiwa kwenye sehemu inayofuata. Chioma alizidi kuchanganyikiwa zaidi. Yaani kafanya interview zaidi ya mara tatu na hajajua hata kazi gani ambayo anaihangaikia hapa.
Baada ya pale tunaonyeshwa Peter yuko ofisini na msaidizi wake anaitwa Dalia. Sasa huyu Peter kumbe ndo ametoa ile nafasi ya kazi ambayo kina Chioma wako wanafanyia interview. Sasa leo kaletewa hapa mabinti ambao wameweza kufaulu mpaka kufikia nafasi ya mwisho ya kuonana na Dr. Biodan. Sasa miongoni mwao anahitajika mmoja tu ambaye atapata hiyo ajira ambayo Peter amedhamiria kuitoa. Jamaa akatajiwa pale mabinti pamoja na sifa zao, lakini wote akawa anawakataa. Ilipofika nafasi ya Chioma, jamaa akapenda, lakini msaidizi wake Dalia akapinga, akasema huyu Chioma kwa mujibu wa Dr. Biodan, kwanza alisema ni mtu fulani hivi ambaye anajisikia ni kama ana kiburi na ana misimamo sana. Lakini pia ukiangalia family status yake ni kama mtu ambaye atatugeuza sisi kuwa kitega uchumi kwake. Jamaa akasema hakuna shida, maana wote tunatafuta pesa ili tuweze kujikwamua katika maisha, kwa hivyo sioni shida kwenye hilo. Lakini pia kwenye misimamo, hata sisi tunatafuta mtu mwenye msimamo, mtu ambaye tukipanga hiki leo kesho asigeuke. Lakini pia nimeona ameajiriwa kwenye boutique ndani ya miaka 3. Unaweza ukaimagine kuwa ni mtu mvumilivu kiasi gani asiyekuwa na tamaa. So Peter akavutiwa sana na Chioma, akasema huyu ndiye ninayemhitaji. Delia hakuwa na cha kupinga kwa bosi wake zaidi ya kukubali. Kesho yake Peter akaenda kazini kwa Chioma. Akafika akasema namuulizia Chioma. Sasa hawa mabinti wengine kwa vile wanamchukia Chioma akasema Chioma hayupo. Kumbe bwana Chioma yupo, wakamfungia ndani. Sasa mchizi akiwa hapa anachagua nguo, Chioma bwana akawa anagonga anataka kutoka ndani, lakini hawataki kumfungulia. Alafu mchizi alikuwa anamtafuta Chioma. Mchizi bwana akaenda kumfungulia Chioma. Hawa mabinti walipata aibu kweli kweli. Chioma hamfahamu huyu mchizi, kwa hivyo hakuhangaika naye kabisa. Akamshukuru pale akachapa mwendo. Lakini Peter akawa ameona mchezo wote kuwa Chioma hapa kazini pia ni mvumilivu sana ise. Anawezaje kuishi na watu kama hawa? Kesho yake asubuhi Chioma anaamka, simu inaita, anapigiwa simu na Delia, yule msaidizi wa Peter. Anaambiwa kuwa umefaulu kuingia katika sehemu ya mwisho ya kazi ambayo ulikuwa unaipigania kila siku. Kwa hivyo leo saa 4 kamili naomba tukutane ofisini. Chioma akasema sawa. Basi bwana baadaye akawa ameenda huko akamkuta Peter pale. Dalia akampa dokumenti Chioma ya kusaini kutunza siri ya mazungumzo ambayo atazungumza pale. Chioma akasaini. Chioma baada ya kusaini akauliza, hivi jamani, ni kazi gani hiyo ambayo mnaitoa? Peter akasema tunatafuta mtu ambaye tutamtumia kama biological incubator. Chioma hakuelewa. Peter akasema simply, labda niongee kwa lugha nyepesi, tunatafuta mtu ambaye tutamfanyia artificial insemination. Bado Chioma hakuelewa. Peter akasema tunatafuta mtu ambaye atakuwa mama wa mtoto wangu kupitia njia ya upandikizaji. Unajua Chioma alichoka. Akasema ndo interview zote zile, ndo maswali yote yale, hiki ndo mlichokuwa mnatafuta, kwa nini hamkuweka wazi mapema? Dalia akasema unajua Peter ni mtu mwenye pesa zake nyingi sana. Laiti kama tungeliweka wazi mapema tusingelipata mtu sahihi ambaye sisi tunamhitaji. Ndio maana tukapitia zile prosesi zote ili kumpata mtu sahihi ambaye tunaweza tukafanya naye kazi. Chioma alichukia kweli kweli, akasema mnajitambua kweli nyie? Peter akasimama akasema mwisho wa hii kazi nitakulipa $100,000, ambayo kibongobongo ni sawa kama na milioni 250 hivi. Chioma akasema mimi siko tayari kwa hii kazi yenu. Akanyanyuka pale, Dalia akamtakia siku njema. Chioma akaondoka mle ofisini aisee. Amelikataa dili la $100,000 milioni 250 aisee. Chioma amefika tu hivi nje ya ofisi, anapigiwa simu na mama yake, anaambiwa babako ana hali mbaya sana, yuko kwenye koma tangu jana, haongei, atikisiki, hafanyi chochote. Chioma hakutaka kurudi nyuma, akasonga mbele akasema mama, hakuna shida, wacha nipambane. Alipofika nyumbani, rafiki yake Nika anamuuliza vipi huko? Chioma anasema safi. Kamuuliza umepata kazi? Akasema hapana, kazi nimekataa. Nika akauliza why? Chioma akasema siwezi kukwambia kwa sababu nimesaini kiapo cha siri. Nika akamuuliza what? Mimi si rafiki yako? Kwani hiyo kazi ni ya kuuza madawa kulevya? Hiyo kazi ni ya ujambazi mpaka ushindwe kuniambia mimi rafiki yako? Chioma akasema hapana, ni kazi tu ya kawaida ambayo kila mama lazima aipitie. Nika akauliza kazi gani hiyo? Lakini Chioma akagoma kabisa kumwambia Nike kwa sababu tu kasaini kiapo cha siri. Kesho yake baba mwenye nyumba alipokuwa anakaa Chioma amekuja na watu hapa wanatoa vitu vyote vya Chioma ndani. Chioma akashindwa kulipa kodi ya nyumba isee. Chioma baada ya kutolewa vitu vyake vyote nje akampigia rafiki yake simu. Rafiki yake bwana akaja hapa na kigari, wakapakia vitu akaondoka pale.
Kwenda kukaa nyumbani kwa rafiki yake Chioma Nike. Kesho yake Peter akiwa hapa akapigiwa simu na Delia, akaambiwa kuwa Chioma amempigia simu, anaomba wakutane na Peter, ana mazungumzo naye. Peter akasema hakuna shida, naomba details zake. Baadaye Peter akaonana na Chioma hapa. Chioma bwana amekubali kufanya hiyo kazi kwa sababu ameona maisha yake yanaharibika isee. Kodi hana, nyumbani baba anaumwa, anahitaji pesa. Sasa akamwambia Peter kuwa amekubali kufanya hiyo kazi lakini kwa masharti mawili. Peter akasema he? Sharti la kwanza, Chioma akasema kwenye kufunga mkataba anaomba rafiki yake awepo Nike. Basi bwana, siku ya kufunga mkataba Nike pia akawepo, akatia saini yake pale. Peter akamuuliza Chioma, he, sharti la pili ni lipi? Chioma akasema sitaki maisha yangu binafsi yaingiliwe, ratiba zangu za maisha zibaki kama zilivyo, isipokuwa kuwa ni mimi nitakuwa tuna kiumbe chako tumboni mwangu. Peter akasema hakuna shida. Basi bwana, siku ya kufanyia upandikizaji ikawa imefika, akafanyia upandikizaji pale, upandikizaji ukaenda safi kabisa. Baada ya pale Chioma akaendelea na maisha yake kama ambavyo aliomba kuwa ratiba zake na maisha yake binafsi asiingiliwe. Kwa hivyo akaendelea na kazi yake pale dukani alipokuwa anafanya kazi. Huku Peter yuko hapa na Delia. Sasa Peter akawa anashtukia mazingira ya pale ambapo Chioma anafanya kazi kwa sababu tayari ameshayaona kuwa wafanyakazi wenzake hawampendi. Sasa akawa anajiuliza namna gani ya kumsaidia Chioma, lakini Chioma anaonekana ni mtu wa msimamo sana. Kwa hivyo Dalia akasema kuwa huyu hatuwezi tukamsaidia kwa sababu kwanza ameshasema maisha yake binafsi asiingiliwe, alafu ndo hivyo ni mtu wa misimamo. Akasema labda cha kumsaidia pale pale ofisini anapofanya kazi, tukafanye namna ili tumtengenezee mazingira yawe mazuri kwake. Peter akapenda sana lile wazo la Dalia. Akasema sasa naomba unisaidie kutafuta mmiliki wa hilo duka, yani sio msimamizi, mmiliki. Dalia akasema hakuna shida. Baada kama siku mbili, msimamizi wa hili duka anaitwa Bakare alikuwa hana kauli nzuri kabisa kwa Chioma, lakini ghafla akabadilika, akaanza kuwa na kauli nzuri kwa Chioma mpaka wale wafanyakazi wenzake na Chioma wakawa wanashangaa, bosi kabadilika ghafla, asivyo anampenda kinyama Chioma. Baadaye bosi akamwita Chioma akamwambia, Chioma, kuanzia leo nataka usikae huko upande wa kuhudumia watu, nataka ukae kwenye kompyuta. Kazi yako asivi ni kutuma email na kufanya mambo mengine kupitia kompyuta. Unajua Chioma mwenyewe alishangaa. Akasema bosi, lakini mimi nimeshazoea kuhudumia wateja. Kaambiwa hauna cha kubishana na mimi Chioma, tafadhali fanya nachokuelekeza. Baadaye bosi akaitwa na wafanyakazi wenzake Chioma hapa, wakalalamika kweli kweli kuwa Chioma wai anapendelewa. Bosi akasema hilo ni swala la kuniuliza mimi. Mimi natoa nafasi kutokana na sifa za mtu. Kwa hivyo kama mtu haliziki na kitu ninachokifanya mimi aondoke humu dukani kwangu. Bosi kabadilika bla, asivyomwambia kitu kuhusu Chioma. Baadaye tunaonyeshwa Chioma anakimbia kwenda msalani kutapika. Tayari mimba imeshaanza kumvuruga isee. Wafanyakazi wenzake sasa wakamfuata huko huko. Wakamwambia hivi, wewe tupe siri ya mafanikio yako, wai unapendelewa hivyo? Chioma akasema jamani, mimi sina siri yoyote ile. We, walimpiga kweli kweli pale. Piga kweli kweli, kwa bahati mbaya bwana sasa wakapiga mpaka tumbo. Hali ya Chioma ikabadilika ghafla isee, ikawa mbaya vibaya. Wale wakakimbia wakamwacha Chioma peke yake bafuni anaugulia isee. Chioma akajikongoja mpaka akatoka. Bosi alipomuona Chioma hali mbaya akamkimbiza hospitali. Peter amekuja hapa anamuuliza Chioma nini shida? Chioma akasema nilianguka kwa bahati mbaya. Akaficha isee kuongea ukweli. Chioma akamuita daktari akamwambia daktari, tunaweza tukaweka mimba nyingine kwa sababu ndo hivyo mimba imeharibika isee. Daktari akasema hakuna shida, lakini mpaka upumzike kwanza. Basi bwana Chioma akaendelea kutulia pale hospitali. Peter siku zote akawa anashinda hapa na Chioma, analala pale, anashinda pale. Chioma akamuona jamani mtu fulani hivi makini sana, alafu ana upendo wa hali ya juu. Baadaye Chioma akaruhusiwa kutoka hospitali. Sasa hakwenda kule ambako anaishi yeye na rafiki yake Nike, bali akaenda nyumbani kwake Peter. Baadaye wako hapo wanapata chakula. Peter akamuuliza Chioma kuwa naomba uniambie ukweli, nini kilitokea mpaka mimba ikatoka? Chioma akasema ilikuwa ni bahati mbaya, na kama ni mtu wa kulaumiwa nilaumiwe mimi, kwa sababu mimi ndiye niliyekataa kupewa uangalizi kipindi nimepata huo ujauzito. Peter akamwambia Chioma kuwa naomba kwa sasa uishi hapa, na hata kama ukitaka mimi niondoke humu ndani nitaondoka, lakini kwa sasa naomba uishi hapa. Chioma akasema hapana, wewe utabaki kuwa hapa na mimi nitakuwa hapa pia. Baadaye nyakati za usiku, Peter alikuwa hapa amechill, Chioma akawa amekuja hapa. Kampa hai vipi? Peter akasema safi. Chioma akasema nadhani sasa ni wakati sahihi wa mimi kupata ujauzito mwingine tena. Peter akasema oh sawa, wacha nimpigie daktari sasa ili atuwekee appointment. Chioma akasema hapana, nataka kwa sasa tufanye kwa njia ya asili.
Njia ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka ya mwanamke kupata ujauzito. Unajua Peter kuamini aisee, mtoto wa kike anahitaji penzi ili aweze kupata ujauzito na sio njia ya upandikizwaji tena. Peter akakubali, makisi akaanza pale pale, wakaingia kwenye maji, ni makisi tu. Usiku ule ulikuwa ni wa moto kweli kweli kwa Chioma na Peter kumtafuta mtoto. Baada ya wiki 3, Chioma na Peter wakaenda hospitali na majibu yakatoka positive kuwa Chioma ni mjamzito. Walipokuwa anatoka hospitali, Chioma akamwomba Peter kuwa sasa yuko tayari kuendelea na kazi yake ila kuuza duka. Peter akamruhusu. Chioma bwana akaenda kazini, wafanyakazi wenzake waliomfanyia ule ukatili wakamuomba msamaha pale na nini. Chioma akasema nimwasamee, lakini tambueni tu hiyo laana itawatafuna nyie maisha yenu yote. Chioma akawa ameondoka pale, bosi akawafukuza wale wafanyakazi pale. Maisha ya Chioma na Peter pale nyumbani kwa Peter yakawa ni ya furaha kweli. Peter anampikia Chioma, wanafurahi na kuenjoy pamoja. Miezi 9 ile ikawa ni miezi ya furaha sana ise. Wanafanyiana masaji, wanacheza na kuenjoy pamoja. Yaani wako asivi kama wapenzi, kwa sababu kwanza hata ujauzito huu wa sasa umepatikana kwa njia ya kufanya mapenzi na sio ya kupandikizwa tena. Baada ya miezi 9 kuisha, siku moja Peter alikuwa hapa hana hili wala lile. Chioma ghafla akapiga ukunga kweli kweli. Peter akakimbia akasema vipi? Chioma akasema mtoto anataka kutoka wewe. Akakimbizwa hospitali. Chioma akabahatika kupata mtoto wa kike. Sasa wamerudi nyumbani, Chioma anamuuliza Peter kuwa mfanyakazi wa kumlea huyu mtoto anakuja lini, kwa sababu dili la Chioma tayari limeisha. Sasa Chioma anataka kuondoka, lakini Peter akawa hamjibu lile swali. Chioma akamuuliza zaidi ya mara 3, Peter akamwambia mfanyakazi anakuja siku za hivi karibuni. Chioma akamuuliza lini? Kwa sababu makubaliano yetu tayari yameisha, mimi tayari nimesha kuzalia mtoto, nataka kuondoka nikaendelee na maisha yangu. Peter akamwambia Chioma, vipi kama nikikuomba ukae na mimi tena kwa miezi 9 mingine kwa ajili ya kumlea huyo mtoto wetu? Chioma akasema hayo sio makubaliano yetu. Peter akasema nitakulipa, fanya hivi kwa sababu siamini kama kuna mwanamke mwingine ambaye atamlea mtoto wangu vizuri kwa upendo kama ambavyo utamlea wewe. Tafadhali naomba tulee mtoto wetu pamoja na kuhitaji sana Chioma. Chioma akasema Peter, hunihitaji mimi bali unahitaji mimi tu niwe mama wa mtoto wako. Peter akasema hapana, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe na kila kitu chako katika maisha yangu. Ilikuwa ni miezi 9 furaha na raha ambayo Peter anaona akimwachia huyo mwanamke hatopata tena mwanamke kama huyo ambaye amekuwa ni mama wa mtoto wake, lakini pia ametokea kumpenda sana. Chioma hakuwa na cha kupinga kwa sababu tayari hata yeye alikuwa ameshavutiwa sana na Peter. Nimeona ni jamaa fulani hivi ambaye kanyoka sana, licha ya kwamba alikuwa kwenye makubaliano kuwa amzalie tu mtoto, lakini pia alitokea kumpenda vile vile. Na rasmi Chioma na Peter wakatengeneza familia na mtoto wao wa kwanza ndo huyo. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa 9 Months Till Forever.